Na kuangamiza.
Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu, hakika wewe ni Mungu unayestahili sifa na utukufu, vyote ni vyako Jehova. Yesu Kristo, amen.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Abu pepea mikono namna hii, makofi na shangwe na vigeregere. Mchapia Yesu makofi na vigeregere. Sema Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni siku njema iliyokubalika mbele za Mungu wetu aliye hai. Ametupa uzima na ameweza kutuleta mahali hapa tukiwa salama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na pia leo mahubiri yanarekodiwa. Ninaomba mnao rekodi mrekodi vizuri, watu wasipite pite mbele, mrekodi vizuri. Huduma hii tunataka watu wengi waipate, maana kuna watu wengi wanatupigia, wengine nchi za nje, na wanatamani kweli kweli twende tukawaombee huko. Kwa hiyo kuna wakati mwingine hapa nitakuwa nikiondoka ni miezi, maana huduma imeshakuwa kubwa, na jinsi Mungu anavyoendelea kutupeleka tunaenda hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Amen. Basi napenda niwakaribishe watu wote kwenye ibada ya siku ya Jumapili asubuhi ya tarehe 10 Disemba 2023 kwenye kanisa la TAG Mji Mwema Revival Temple Masumbwe, wilaya ya Mbogwe, mkoa wa Geita, Tanzania. Na karibu sasa kwenye ibada. Tufungue kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Tufungue kitabu cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 20. Ufunuo wa Yohana sura ya 8, sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 20. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyoko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo. Nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia.
Nikageuka nione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Basi uiandike mambo hayo uliyoyaona, nayo yaliyopo, na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume, na vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba vya ni makanisa saba. Sante Yesu, ibariki neno lako hili kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tawala mahali hapa, kafungue watu, ukatuhudumie sawasawa na kusudi lako. Nami nimesimama mahali hapa, Bwana unitie nguvu katika jina la Yesu Kristo ali hai. Amen. Andika somo: Yesu yu hai milele na milele. Yesu yu hai milele na milele. Yesu yu hai milele na milele. Yesu ana uzima usio na mwisho. Kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana, mwandishi ni Yohana. Huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Katika maisha yake yote ya kuihubiri Injili, kuwaonesha watu kweli iliyo sahihi, kuwafungua wenye mateso mbalimbali, na yeye kukutana na changamoto zote zilizokuwa zinashambulia imani pamoja na huduma yake, alikuwa na nguvu kuweza kupambana na kuzitatua zote. Huyu Yohana kitabu hiki cha Ufunuo alikiandika katika mazingira tofauti na vitabu vingine. Aliandika Injili ya Yohana Mtakatifu, akaandika nyaraka zile tatu pamoja na kitabu cha Ufunuo. Hiki kitabu cha Ufunuo kabla hajakiandika kuna mateso ambayo adui walianza kumtesa. Walianza kumtesa sana huyu Yohana. Wakati anaandika kitabu hiki hapa anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Asema mwanzo na mwisho. Halafu hapo hapo maneno yanaendelea, huo mstari wa 9, Yohana yeye mwenyewe anasema mimi Yohana ndugu yenu Niliyeshiriki mateso pamoja na ninyi kwa subira na kwa ufalme. Yohana aliteseka sana kwa ajili ya Injili. Historia yake kidogo inazungumza. Adui wakamkamata, walipomkamata wakaanza kumfanyia majaribio ya kumuua na kumkatisha asinene Injili. Halafu wakachoma moto. Walipochoma moto, zile nyasi zikawaka, lakini mavazi aliyokuwa ameyavaa Yohana hayakugusa moto wala moshi. Adui walipoona hapa imeshindikana, kabidi wakachukua upanga wakamlaza kwenye gogo ili wakate shingo afe, asinene neno lolote kuhusu Yesu. Yohana akiwa anafanyiwa majaribio hayo, upanga umenolewa, wakaunyosha ili wamkate ule upanga, ukawa butu. Makali yote ya upanga Bwana aliyaondoa. Silaha iliyokuwa imekusudiwa ili Yohana imuue, Bwana akaizuia mpaka wakashangaa, ni mtu gani huyu? Jaribio jingine, wakachukua mawe ili wamponde Yohana afe kabisa. Wakati wanaanza kumponda, hata jeraha halionekani, hata maumivu yoyote hayaonekani, hata uvimbe wote haukuonekana. Yohana alikuwa amembeba Yesu ndani yake. Mahali popote mateso yalipoanza, ndipo Bwana alikuwa anaufunika mwili wa Yohana na kuzuia kila jambo lolote baya lililokusudiwa. Wakaendelea kumjaribia ili wamtese wamuue, lakini mateso mengine wakachukua pipa wakamimina lami. Walipomimina wakakoka moto, wakaliweka hilo pipa kwenye moto, yale mafuta yakatokota. Yalipotokota yale mafuta, ndipo wakamkamata Yohana. Walipomkamata wakamtumbukiza ndani ya mafuta ili wampike kama vyakula vingine vinavyopikwa. Lakini alipoingia ndani ya pipa lililokuwa lina mafuta ya lami, hata mwili wake haukuunguzwa na yale mafuta. Wote waliokuwa wakimjaribisha kumuua wakashindwa wote. Yohana badala ya kufa akatoka yuko hai. Sema amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Yohana akatoka yuko mzima, yuko mzima, yuko mzima. Wakaona tutafanyaje huyu Yohana? Wakatengeneza mbinu nyingine, wampeleke kwenye kisiwa cha Patmo. Ikabidi wakamkamata. Walipomkamata wakamweka kwenye usafiri, wakamweka kwenye boti, wakaanza kusafiri mpaka pale kwenye kisiwa cha Patmo. Pale kwenye kisiwa cha Patmo palikuwepo na jiwe la barafu na kulikuwepo na baridi. Mtu akifika hapo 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 vichomi vinaanza kutokea, mapafu yanaferi, yani mfumo wote wa upumuaji unaharibika. Walipomfikisha hapo, kwa neema ya Bwana Yohana akalikalia hilo jiwe la barafu. Alipolikalia, vitu vingine vinatajwa pale, kulikuwepo na nyoka na nge, wadudu wakali sana. Lakini Yohana kwa neema ya Bwana alipofika, wale wadudu pamoja na wanyama wengine wakali hawakuwa na mamlaka ya kumzuru Yohana akiwepo pale. Halafu walipokuwa wanataka kuondoka, wakakamata mkono wa kulia wakakata, wakakamata mkono wa kushoto wakakata, damu zikachuruzika, damu zinachuruzika, mkono umekatwa, mikono yote imekatwa. Yohana akiwa kwenye mateso, anaposema Mimi ni Yohana ndugu yenu niliyeshiriki mateso pamoja nanyi. Yohana alishiriki mateso ya huduma. Aliposhiriki mateso ya huduma, mikono yote imekatwa, lakini amekaa pale kwenye jiwe la barafu akiwa pale. Lakini historia inaendelea kusema kwamba huyo Yohana, Yesu alipomtokea, mikono iliyokuwa imekatwa Bwana akaiotesha. Viganja vyote Yohana akaviona vinaota kuanzia hapo alipokata, akaona nyama zote, mifupa yote inaota, mpaka vidole vyote vitano, mpaka viganja vyote vikakamilika, misuli yote ikakamilika, wala kovu lolote halikuonekana. Huyo ndiyo Yesu ali hai. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yaliyokufa asubuhi ya leo, Yesu anaenda kuyafufua yote. Sema amen. Huyu Yohana mwanafunzi wa Yesu alikuwa amejitoa sadaka mbele za Bwana, na alikuwa yuko tayari kukutana na jambo lolote, maana ndani yake kulikuwa na neno, ndani yake Roho Mtakatifu alikuwa amefanya makao ndani yake, halafu na Yesu Kristo yuko ndani yake. Kwa hiyo lolote litakalojitokeza, Yesu anaanza kumtetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mambo matano ya kuzingatia. Mambo matano ya kuzingatia katika somo hili. Ilikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu, na alikuwa katika roho siku ya Bwana. Mambo matano ya kuzingatia. Moja, kuwa katika roho. Moja, kuwa katika roho. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 10. Kuwa katika roho. Mbili, siri ya vinara saba vya dhahabu. Siri ya vinara saba vya dhahabu. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Tatu, siri ya nyota saba. Siri ya nyota saba. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 16. Namba 4, kumuona Yesu Kristo katika utukufu wake. Namba 4, kumuona Yesu Kristo katika utukufu wake. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 17. Namba 5, jambo la mwisho, sababu za Yesu Kristo kuwa hai milele na milele. Sababu za Yesu Kristo kuwa hai milele na milele. Mathayo 28 mstari wa kwanza hadi wa 20. Waebrania sura ya 13 mstari wa 8. Hayo ndo mambo ambayo ya kuzingatia. Tunaanza jambo la kwanza.
Basi yatupasa kutambua Bwana